Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, na inshallah tunaendelea katika ilmu ya fizia al-Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini kadhalika yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, hasa maeneo ya Kabondo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, kwa wema mkubwa waliotufanyia wazee hawa kwa kutupa ilmu hii, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Lakini kadhalika tukiwa chini ya kafala ya malezi ya kiilmu kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao pia ni chachu na ambayo ilopelekea sisi kuyajua haya tunayo kumegea. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tulipokuwa Ghazali darasa la sita tulisoma somo linaloitwa As-Samad. As-Samad maana yake mbolea. Hili tulisoma tulipokuwa Ghazal Muslim School. Baadaye sasa tuliposoma somo la As-Samad, mara nyingi sana sisi tupo katika hali ifuatayo. Tunapoambiwa nini samadi, kwa maana mbolea, jambo la kwanza tunaweka mstari na tunataka kujua mbolea ni muunganiko wa nini na nini pakapatikana mbolea, na hiyo mbolea utendaji wake ni nini na nini inayosababisha mazao yakaota na mambo yakaenda vizuri. Hapa tunapata aya katika Surat Ibrahim aya ya 32. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhi khalaqa as-samawati wal ard, ni yeye ndo Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi. Wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na akateremsha kutoka mawinguni maji, maji hayo fa akhraja bihi, akatoa kutokana na hayo maji minathamarat, miongoni mwa matunda. Allah anasema rizqan lakum, hayo matunda ni katika vile ambavyo yani nyinyi mnavimiliki. Hii lakum lam harfu jar lilmilki, inafanya kazi ya umiliki katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo hapa tulipokuwa Ghazali katika aya hii iliwekewa alama, Mwenyezi Mungu ameteremsha kutoka mawinguni maji. Baada ya kuleta maji akaotesha kutokana na maji hayo minathamarat, matunda. Kwanza kibalagha hapa kuna kitu kinachoitwa i'tibaru ma yakunu, kwa maana maji hayashuki tu alafu hapo hapo matunda yakaota. Kwa maana yatashuka matunda, yani maji. Baada ya kushuka maji watu watalima, wakishalima watu watapanda mimea, wakishapanda watu mimea itachipua, ikishachipua itaota, ikishaota itakwenda katika aina zake. Tutaona hapa katika darasa zetu Alafu kisha baada ya hapo itafikia wakati itatoa maua. Ikishatoa maua sasa itatoa mazao, na mazao yatakwenda katika hatua zake, yatakomaa. Sasa hapo ndipo watu wanavuna. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa akhraja bihi minathamarati rizqan lakum. Baada ya kupita katika hatua zote hizi, sasa yanakuwa matunda, ni riziki mnayo imiliki. Ni i'tibaru ma yakunu, yani ni itibari ambayo ya mambo yatakayokuwa baada ya kushuka maji hapa ardhini. Sasa katika darsa hili, kwa mujibu wa namna tulivyosomeshwa na mashekhe zetu, hapa kuna kitu kinachoitwa ilmu zaraa, kwa maana ilmu ya kilimo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Manake Mwenyezi Mungu anatufunza tujue ilmu ya kilimo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ilmu zaraa ina mapana sana kwa mujibu wa namna ambavyo tulivyosoma katika chuo cha Ghazali. Maana yake moja, kuna kitu kinachoitwa ilmu lhandasati zaraiya, kuna ilmu ya uhandisi wa mimea yenyewe. Ukisikia uhandisi, maana yake kuna vitu vingi vinaingia hapa ndani yake. Mimi nitasema vichache tu, alafu darsa yetu itaendelea katika mambo ya aina kadha. Ukisikia ilmu lhandasa, maana yake kuna albaiya, yani lazima kuwe na ilmu ya mazingira pia, lazima kadhalika kuwe na suala la tafiti la turba, udongo pia utafitiwe, udongo huu unafaa kwa mazao gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukisema ilmu lhandasati zaraiya, ilmu ya uhandisi wa mimea, maana yake tumesema hivi ibaratun, ili neno au hiki kijisentesi, maana yake ni sentesi nzima, an bahthin wa tatwirin, inayoelezea suala zima la kutafiti wa mimea gani inafaa hapa nilipo, wa tatwirin, na zile hatua zake. Je, ikifika hatua gani panatakiwa nini kiongezeke? Ikifika hatua gani ya mimea inatakiwa nini kipungue, ili mimea iende vizuri. Anayelima mpunga hafanani na anayelima nyanya. Ukichukua taaluma ya nyanya ukaileta kwenye mpunga umefeli. Ukichukua taaluma ya mpunga ukaipeleka kwenye nyanya umefeli. Ndio maana ikawa ilmu lhandasatu ziraia ibaratun an bahthin wa tatwirin, yani ni ibara inaonyesha kwanza lazima uwe na utafiti wa hapo ulipo, lakini na hatua za mazao yenyewe unayotaka kuyalima. Darasa hii tumesoma Ghazali Muslim School. Lakini hii inakuwaje? Tunasema yataallaqu bidirasati zaraati alqaima ala nabatati wa tahsiniha. Hili linaambatana au linaelezea darasa maalum la mimea, mimea yenyewe alqaima ala nabatat, ambayo inasimama kwa kutumia shina lake, lakini watahsiniha, na kuifanya mimea imee vizuri. Ni nini kinachotakiwa ufanye mimea yote? Nini kinachotakiwa ufanye mimea ikue vizuri? Nini unachotakiwa ufanye mimea imee vizuri? Allah anasema ameteremsha kutoka mawinguni maji, fa akhraja bihi minathamarati rizqan lakum, akatoa kutokana na hatua mbalimbali, akatoa kutokana na aina ya mchanga katika maeneo husika, akatoa kutokana na hatua za mazao husika, minathamaratin, akatoa miongoni mwa hizo hatua yakaja matunda sasa ya aina mbalimbali, rizqan lakum, sasa imekuwa ni riziki kwenu mnayoimiliki katika hali ya aina kadha. Sasa hii ilmu alhandasati zaraiya inaambatana na vitu vingi sana. Hapa tutasema vichache. Watashmulu lulumu zaraati bahthan wa tatwiran. Ilmu hii imekusanya nini? Azarai, ilmu hii ya mimea imekusanya nini? Bahathan, kwanza imekusanya tafiti. Lazima mkulima, unapotaka kulima kwa mujibu wa Qur'an, anza kwanza kutafiti ardhi unayotaka kuitumia inafaa, na kama ndiyo inafaa kwa kilimo gani? Kwa mchele, mpunga au mtende, nyanya, maboga na mfano wa hayo, inafaa kwa nini? Lazima kwanza uwe na bahthan wa tatwiran.
Lakini kadhalika na ujue hatua zake ni nini. Hili boga likishafika hatua hili kunahitajika nini? Kwa hiyo darsa hili biidhnillah ni muhimu sana. Lakini hizo vitu ambavyo vimekusanywa ndani yake, moja, at-taqniyatul intajia, lazima uwe na uhakika wa unachozalisha. At-taqniyatul intajia, lazima uwe na uhakika wa unachokizalisha. Ardhi hii na ninachozalisha ni sahihi, lazima ujue. Kama ni nyanya inahitaji sehemu penye unyevu unyevu, lakini kama baadhi ya mazao hayahitaji sehemu yenye unyevu unyevu, kwa ukiyapeleka huko unakwenda kuyaua badala ya kupata unachokusudia kupata. Ndio maana Allah akasema fa akhraja bihi minathamarat, Allah akatoa kutokana na maji hayo kwa maeneo tofauti tofauti matunda ya aina. Ndio maana neno likaja minathamarat, jamu taksi, jamu almuannathi as-salimi, yani ni jumla ya wanawake wengi waliosalimika, kwa sababu matunda ni vitu isiyokuwa na akili, imetumika jamu almuannathi as-salima. Lakini jambo la pili, tahsinul intajiyati zaraiya, ni kufanya vizuri kile unachokizalisha katika mimea. Ni nini ukifanya mimea itatoa mazao bora na kwa wingi katika hali za aina kadha. Hili pia Qur'ani imetufunza, lazima tulifanyie kazi katika hali ya aina kadha. Hapa kuna mambo mengi sana tutakuja kuyaona hapo mbele. Na jambo la tatu katika handasatu zaraiya, tahwilu almuntajati alawwaliya ila muntajati almustahlaki nahai. Ushalima ukapata mazao. Sasa hapa kuna kitu kinachoitwa tahwilul muntajat, kubadilisha kile ulichokivuna kwenda katika kuwa ni zao sasa linalohitajika kutumiwa kwa hatua ya mwisho. Mfano, umelima mpunga ukavuna ule mpunga, baada ya kuvuna hauwi salihan lilakili, kwamba tayari unafaa kuliwa. Kuna muntajat, kwa maana hapa sasa Mwenyezi Mungu anagawa sekta. Maana yake ni nini? Hapa sasa kuna watu wa kukoboa ule mchele ipo, yani ule mpunga sasa uje upatikane mchele. Mchele sasa hapa unaitwa almuntajatul mustahlakil annahai. Maana yake sasa ni zao ambalo lipo hatua ya mwisho sasa ya kutumiwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo lazima tuwe tuna vitu ambavyo ni tahwilul muntajat. Kwa mfano pia kuna watu wanalima maziwa, kwa maana kilimo cha ng'ombe mathalan, wanakamua maziwa, lazima uwe na muntajatu nahai almustahlaki ni nini, ujue haya maziwa nawezaje kuyahifadhi yasiharibike, ili yatumiwe pale ambapo muda wa kutumiwa unapofika. Kwa mfano, umekamua ng'ombe jioni, ukaweka maziwa vile vile bila kujua namna gani utayahifadhi, yakifika asubuhi, shekhe, hauna kitu, umetumia muda mrefu kulima, alafu mavuno hayana faida na wewe. Sawa. Jambo la nne katika alhandasatu zaraa, manu taathirati dhar, ni vipi unaweza kuzuia madhara ya mazao yako, kuzuia madhara ya mazao yako, wa islahiha, na kuyafanya yawe mazuri, yawe bora mazao yako. Lazima pia Allah ametuelekeza katika Qur'an, na ili somo tumelisoma katika somo linaloitwa As-Samad, kwa maana mbolea pale Ghazali Muslim School. Hii mbolea ni nini? Sasa tunaposema hapa kuna mambo kadhaa pia hapa Mwenyezi Mungu amegawa sekta pia, at-ta'thirat ad-darra, manu ta'thirat ad-darr, kuzuia athari zenye madhara. Maana yake hapa inatakiwa wapatikane atibau an-nabati, yani kwa maana madaktari wa mimea, watu waisomee mimea vizuri, wajue mimea hii inaweza kuwa na maradhi, na maradhi hayo ni maradhi gani, na vipi wanaweza wakaitibu mimea. Allah anatufunza kumbe katika hatua hizi pia lazima wapatikane watu waisomee mimea na maradhi yake na sulhu au na matibabu ya kuitibu hiyo mimea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, kuna wakati mtu anaweza akalima asipate mazao kwa sababu ifuatayo. Moja, inawezekana ardhi ikafikia katika muda unaitwa fatratul intiqal. Fatratul intiqal Ni pale ambapo ardhi inapokuwa imetumika kwa muda mrefu au ardhi inakuwa jangwa. Maana yake sehemu hii inakuwa na kitu kinachoitwa fatratul intiqal. Fatratul intiqal maana yake nini? Maana yake katika ardhi kunakuwa na nitrogen ambayo imeganda. Nitrogen ikiganda katika ardhi, hapo hapamei chochote utacholima, hakioti kabisa. Ndio chukua mazao, peleka katika sehemu ambayo ni jangwa, weka pale mazao, mwagilia sana, utaona hayaoti. Hapa panahitaji nini? Itumike asamad, mbolea. Mbolea kazi yake ni nini? Tena inatakiwa ikae kuanzia miezi 3, miezi 6 na hata miaka, inategemea na ule ufaji wa ile ardhi umekufa kwa muda gani. Alafu baadaye sasa ukianza kulima pale unaanza kupata mazao. Kwa nini? Kwa sababu ile mbolea ina kiwango cha carbon. Carbon ndiyo kitu pekee ambacho kina uwezo wa kufanya tahlil an nitrogen, kwa maana kuiayusha nitrogen algamida iliyoganda. Kwa hiyo carbon ikiyayusha ile nitrogen iliyoganda, maana yake inaifanya ardhi sasa kuwa na rutuba, inaifanya ardhi sasa kuweza kuotesha mazao katika hali za aina kadha. Mwenyezi Mungu anasema huwallazi khalaqa samawati wal arda, yeye ndo Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi. Wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah ndo ambaye ameshusha kutoka mawinguni mvua, yani mvua ambayo akatoa kutokana na mvua hiyo kwa maeneo tofauti tofauti, kwa ardhi tofauti tofauti, kwa udongo tofauti tofauti, matunda tofauti tofauti. Ni dalili ya kwamba sio kila sehemu ung'ang'anie tunalima miogo tu. Kuna sehemu ukilima miogo wewe umefeli, unapoteza nguvu zako bure na hamna lolote la maana. Kwa nini? Ndio maana minathamarati rizqan lakum, katika ardhi tofauti tofauti na matunda yatakuwa tofauti tofauti, mazao yatakuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo fanyeni tafiti, hapa panafaa kwa jambo gani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru sana Allah. Haya tumeyasoma katika chuo cha Ghazal Muslim School. Mwenyezi Mungu awape kheri mashekhe zetu wale ambao waliotangulia, awape pepo, kwa kuwa haya ni mambo ya msingi sana. Ndugu zangu, tunasoma hii fizia al-Quran, science ya Quran, kwa maana kubwa. Maana ya kwanza, tulio wengi sana tumekaa katika mkao mmoja. Mkao wa kwanza tunasoma katika jamiati nyingi tu, lakini lengo letu ni kuja kuradi. Yaani ukishamaliza kusoma unakuja kuradi. Na ni kweli lazima ifanyike hivyo, kwa sababu haya hatuyasomi. Kama umeyasoma haya unapata muda wa kuyafanyia kazi, unakwenda unatafiti ardhi, hapa nafaa nini, unalima huko, unapata mazao, utafikiria kuanza kutafuta ni mradi nani, ni mradi nani. Haya huwezi kuyafikiria. Lakini kwa kuwa masomo haya ambayo ni ya msingi sana, Mayahudi wametutengenezea vichwani, hayafai, yanayofaa ni kuradiana. Kila mtu ni mufti, kila mtu anatoa fatwa, basi hii ni mtihani. Ndivyo tulivyopangwa. Haya sasa yanakwenda wapi? Ayafanyie kazi nani? Kwa hiyo ni muhimu sana jambo liweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Inshallah nafikiri darsa litakuwa limeeleweka vizuri. Kama kuna mtu anasali, inshallah fursa ndiyo sasa inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Awali yote mwalimu, ni kushukuru sana kwa darsa zuri kabisa hili, na bila shaka naiona Ghazali namna ambavyo shina hili asili hii ya ilmu hii kubwa kabisa, namna ambavyo watu wanapata faida kubwa. Mimi nina swali kidogo katika wakati ukizungumza mwalimu, kuna sehemu ulituonesha kwamba kunako kuangalia ni bahthi hapo, ibarat an bahthi. Bahthi tukamaanisha kwamba ni wajibu ilmu ya handasa ya zaraa ni mtu kuwa na nafasi ya kutafiti eneo gani anaweka mimea yake ile pale. Katika Qur'ani tumekumbuka kwamba Mwenyezi Mungu kuna mahala, swali la kwanza ili utakumbuka, kuna mahala Mwenyezi Mungu aliwaambia watu wa Musa walipokuwa na mkera kuhusiana kwamba Musa awaombee kwa Mungu awabadilishie, lakini Mungu aliwaambia nendeni Misri. Nini Mungu alikusudia? Kwamba Misri alimaanisha ardhi ya pale Masri, kwa hayo wanayotaka wao kulima ndio pale itakuwa ni muwafaka, au ilikuwa nini katika Mungu kuwachagulia kabisa sehemu, nendeni Misri ndio mtakutana na hayo mnataka nyinyi. Hilo moja. Jambo la pili, Ilikuwa ni katika kuangalia aya hii kwenye Baqara aya nambari 164. Mungu anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha. Inaendelea wabatha minha wabatha fiha min kulli dabat wa tasrifi ar-riyah was-sahabi al-musakhkhar ila akhir aya. Kubwa ni hapa kwenye mautiha hapa, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha. Mungu anasema akaihuisha ardhi baada ya kuwa imekufa. Maana yake ardhi hii baada ya kuwa imekufa, ufaji wa ardhi Mungu alikusudia ni huu ambao tunausoma, ugandaji wa nitrogen, kwamba inafanya ardhi kuwa ife, na hapa ahya bihi al-ardha yakija maji au ardhi hii inakuwa kuna ardhi ambayo inakuwa imekuwa ni stoppage tu Mwenyezi Mungu mwenyewe kabla ya kuweka samadi, kwamba inaweza Mwenyezi Mungu akaihuisha na tukapata mazao, au ni wajibu kwamba ni lazima ardhi ili ipate ihya baada ya kuwa imekufa, nitrogen imeganda, lazima tuihuishe sisi kwa mbolea. Ina maana hii ni ilhamu ya Mwenyezi Mungu kumpa mwanadamu afanye kutengeneza samadi ili aihuishe ardhi, au ni hiyo mvua tu peke yake Mwenyezi Mungu alimaanisha hivyo? Hapa pia tutakuwa naomba utufanyie ufafanuzi hapa kidogo. Na mwisho kabisa katika swali langu ilikuwa ni kwenye kuangalia, ulituambia hapo katika hiyo ilmu handasa kuna ilmu baiati an-nabatat, ambako ni ilmu tunasema ni ekolojia hii. Sasa katika hii ekolojia tumejaribu kuona kwamba katika ecology tulisoma mwalimu katika somo ambalo nadhani umeweza kutufundisha huko nyuma, kwamba katika elimu ya zaraa ni pamoja na mtu kufahamu elimu ya anatomia ya mimea, lakini pia akapata ilmu tunaisema ni morfolojia, ambako hii inasema ni ashaklia, ambako ni morfolojia, na anatomia ambako ni tashrihia anatomy. Sasa katika hii somo la nyuma lililopita lilieleza kwamba elimu hii ya morfolojia inatafiti mti tokea mara baada ya kuota kutoka kwenye ardhi, kuanzia juu, kwa maana ya shina lile, matawi yake, majani yake, kwamba morfolojia inashughulika na tafiti hizo. Lakini pia tukapata anatomia ya mimea kwamba inaanzia juu ya ardhi kwenda chini kutafiti mizizi na mifumo yake ambavyo inakuwa inakwenda. Sasa hii inamaanisha kwamba unaweza ukabaini kwamba kuna miti ambayo ina uwezo wa kukaa sehemu yenye ukame ikavumilia, ikatumia maji madogo sana na ikaweza kusurvive. Kama kuna mingine ambayo haiwezi kutumia maji madogo ikaishi, lazima ipate maji mengi. Je, kupitia elimu hii ndio inamaanisha kwamba inatupeleka mtafiti lazima aende kule katika kutafiti taaluma ambazo tulisoma Ghazali wakati huo, au ulikuwa unamaanisha kwamba ni elimu ambayo kimsingi ina matawi mengi sana ambayo inatakiwa mtu aende afanikiwe? Naam, ni hayo mwalimu, kama utakumbuka inshallah tuanze la mwanzo na mengineyo hayo kwa ufupi inshallah.
Tayib, naam. Al-akhi, swali zuri sana au maswali mazuri sana, na hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa, na huu ndio ubora wa chuo cha Ghazal Muslim School. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri. Allah subhanahu wa ta'ala alipowaambia watu wa Sayyiduna Musa alayhi salatu wasalam, walipomwambia Mwenyezi Mungu, tumechoka sisi kuwa kila siku tunatumia manna na salwa, ya Rabbi tujalie, tunaomba Mwenyezi Musa, mwambie Mola wako atuletee kile ambacho tunachoweza kulima wenyewe, kuanzia kitunguu thaumu, maharage, sijui dengu, edesi zile, basi mwambie Mwenyezi Mungu atuletee tuwe tunalima wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia ihbitu. Angalia neno lilotumika, sio idhhabu, wameambia ihbitu Misra, manake shukeni sehemu ya Misri. Ukisikia maana ya kushuka, maana yake kuna mkondo wa maji hapo, ambayo maji hayo yatatumika katika hicho mnachokitaka kinachoitwa kilimo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anajua ili watu waweze kufanikiwa katika kilimo lazima kwanza yapatikane maji, ndiyo yanaweza kuihuisha ardhi ikawa hai, pamoja na mbolea. Ukiweka mbolea bila maji, Haiwezi kufanya tahlili nitrogen, yani kuyayusha ile nitrogen, lazima maji yatumike ili kuyayusha ile nitrogen, mambo yaweze kwenda vizuri. Ndio maana Allah akasema anateremsha maji, fa ahya bihi al-ardha, akaihuisha kwa maji hayo ardhi ambayo ilikuwa imekufa. Allah akaihuisha ardhi kwa maji, ardhi kutokana na maji ambayo anayateremsha kutoka mawinguni. Maji yana nini na nini? Hili ndo swali la msingi. Bila shaka utakuta maji yana iddatul maadin, yana maadini mengi sana ya aina tofauti tofauti, na maajabu yanayoshangaza, maji yanakuja kutokana na maadini, kutokana na anwaul ghiyam, aina za mawingu yanayokinga katika maeneo husika. Takriban kuna aina 41 ya mawingu haya tunayoyaona ya mvua. Sio kila aina ya wingu la mvua maana yake maji yake yanafanana na yale maji ya jana, sio, hapana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia zile aina za mawingu kutokana na mahitaji ya ardhi husika katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Allah anajua kwa kuwa hapa ardhi imekufa, imekufa kwa sababu ya nitrogen mathalan, kwa sababu ya ukosefu wa nitrogen. Anachokifanya Allah ni kuleta maji ambayo yatakuwa na nitrogen ya kutosha ili kuja yani yana carbon ya kutosha ili kuja kuyayusha ile nitrogen ambayo kwa sasa imeganda katika hali ya namna hiyo. Hapo sasa ndio pakilima tunapata mazao, tunasema al-ardhu al-hayya. Sasa hivi ardhi sasa inakuwa iko hai kwa matumizi ya kibinadamu katika hali za aina kadha. Nafikiri nitakuwa nimejibu tu jibu moja limetosheleza katika yale yote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuliposema katika ilmu alhandasati zaraiya ni ilmu pana sana, yani hizi ni kwamba ni kama dondoo tu, ni kama jinsi ambavyo tulisema katika ilmu albaiya, masala ya ilmu ya albaiya. Tukizungumza albaiya bilughati sawahili, tunazungumza ilmu ya mazingira. Ni mazingira gani ya mimea, mimea gani katika mazingira husika, ikianzia katika turba. Tukisema albaiya manake inakusanya ilmu ya aturba, udongo, inakusanya annabatat, mimea, inakusanya alhayawan, wanyama pia na mazingira yao, kwa sababu mnyama hawezi kuishi bila uwepo wa udongo au mimea, hawezi kuishi. Kwa hiyo ni ukizungumza hiyo ilmu manake inakusanya vitu vyote hivi, isipokuwa kila kimoja kina pati yake, kina tafiti zake, kina mazingira yake. Na maadamu tumeanza hapa, insha Allah tutaendelea kuyachambua kwa ufasaha wa hali ya juu. Hii al-taqniyatul intajia ni nini, ipoje, ina matawi mangapi na vipi tunaweza tukafanya? Hili ndo darsa lijalo. Tahsinul intajiyati zaraiya ipoje, ina migawanyo mingapi, taratibu zake zipoje? Tahwilul muntajati alawaliya ipoje na taratibu zake zipoje, mazingira yake yapoje? Manu taathirati dhar ipoje, na mfano haya. Hizi ndo darsa zinazokuja biidhnillah. Wallahi tuwaombeeni dua sana mashekh zetu, Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu awarehemu, awape pepo ya daraja kubwa kabisa, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.